Binafsi ya Bungoma West baada ya kupewa idhini rasmi kuendelea kutoa huduma za afya kaunti hiyo. Daktari Jacob Wanyama ambaye pia ni meneja mkuu wa hospitali hiyo ameonyesha furaha yake baada ya hospitali hiyo kupewa kibali rasmi cha kutoa huduma za afya kwa wakazi wa eneo hilo. Hebu na tupate taarifa hiyo ambayo imeandaliwa na Dishon Amanya.
Hospitali hiyo sasa ipo katika mstari wa mbele kutoa huduma za kiafya bila ishu yoyote, kwani imepewa kibali rasmi na idara inayotathmini ubora wa bidhaa na huduma KEBS. Mkurugenzi mkuu wa hospitali hiyo Daktari Jacob Wanyonyi amesimulia changamoto walizopitia hapo awali hadi kufikia pale ambapo walipata idhini rasmi ya kuendeleza huduma za afya Bungoma.
I remember when I left Moi, the first loan I took Mwalimu was 2.5 million. KCB can check on their records. It was 2.5 million, which I was to pay in 3 years. I paid in 6 months. To the Kenya Bureau of Standards, indeed, through their guidance and advice, it has enabled us to attain the ISO 9001:2015, which has seen the hospital evaluate and improve on its quality management system development.
Aidha, Kamishna wa kaunti ya Bungoma Samuel Kimiti katika hafla ya kusherehekea kuidhinishwa kwa hospitali hiyo aliwapa pongezi wamiliki na kudokeza kuwa kuidhinishwa huko kutawapa wateja wao uaminifu wa huduma zao.
Hii certificate Dr. Wanyama amepata sio ya bandia. And this certification, he has got it genuinely. Why do I say this? I want to start by saying I as a staff here, I have benefited from services of this hospital, and not only myself, but even my spouse. Na kwa hivyo, I have every reason to come and celebrate with him and stand before you and say what he has been given is genuine because he also gives genuine services.
So I know get the ISO for the hospital not easy, especially for the private. It's more, more, more difficult. But is the doctor with the hospital staff is the did it. That is their succeed. So congratulations.
Dishon Amanya, LookUpTV, Bungoma.
Tukiendelea ni